Gwajima amejitokeza siku ya leo na kuzungumza kuhusu kifo cha Nabii Tito. Katika kanda hii nataka umsikize vizuri sana na umwelewe alivyosema kuhusu kifo chake Nabii Tito. Hebu tumsikize Askofu Gwajima.
Unapokuwa unakufa umelala namna hii, unapochomoka ndani ya mwili wako malaika ambao wanajua unatakiwa kwenda rahani mwake kwenye kupumzika kwa Yesu au unakwenda motoni. Kama unakwenda rahani mwake, malaika wanakuchukua, wanakupeleka mpaka unakotakiwa kwenda. Saa hiyo hiyo. Kama unatakiwa kwenda kuzimu, mashetani wanakuchukua, wanakupeleka unakotakiwa kwenda. Kwa hiyo sio ishu ya mlazeni mahala pema peponi, hakuna hapo. Mchungaji mmoja akauliza, wanasema mlazeni mahala pema peponi, umepeleka kitanda, umepeleka shuka, umepeleka godoro? Kwa hiyo kuna malaika wanaochukua. Unapokuwa unakata roho, wanakuja kuchukua. Maskini akafa. Hebu sema yule maskini akafa, akachukuliwa na malaika. Rudia tena, akachukuliwa na malaika. Duniani ameshakufa, lakini amechukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Kwa nini neno linatumika kifuani kwa Ibrahimu? Ni mahala pa kupumzikia. Tunapewa, Yesu anatupa mfano kwamba kuna mahala pa kupumzikia panaitwa kifuani mwa Ibrahimu, ambapo ndio mahala ambapo Ibrahimu naye yupo kama baba wa imani. Yule maskini akapelekwa pale. Kwa hiyo tunaona kumbe mtu anapokufa anauvua mwili, lakini yeye mwenyewe anachukuliwa. Kama ameokoka anampenda Yesu, anakwenda mahala pa kupumzikia panaitwa kifuani mwa Ibrahimu. Alafu Biblia inasema yule tajiri naye akafa akazikwa. Unaona tofauti hapo? Kwanza maskini ana jina, anaitwa Lazaro. Tajiri hana jina. Kama humjui Yesu, hata kama ungekuwa tajiri kiasi gani, Mungu hakujui. Wewe umeshapotea. Mungu anamtaja huyo maskini Lazaro, lakini yule bwana anaitwa tu tajiri akafa akazikwa. Sasa hebu angalia cha kushangaza. Unaona hapa maskini amechukuliwa kwenye kifua cha Ibrahimu. Nasema ule mstari wa 23, basi kule kuzimu, yani yule tajiri kule kuzimu akainua macho yake. Hebu sema akainua macho yake. Hebu sema nani anainua macho yake? Yule tajiri. Yuko wapi? Kuzimu. Tunaanza kuona kumbe kuzimu ni chini, ndio maana anainua macho yake. Mwambie mwenzako, ukijiona unainua macho umeshapotea. Ukifariki alafu ukainua macho ukaona watu juu, ujue imeshakula kwako, kwa sababu kuzimu ni chini. Sasa yule tajiri akainua macho yake. Kwa tunaona mawili hapa. Lazaro maskini amekwenda kifuani kwa Ibrahimu kupumzika. Tajiri amekwenda kuzimu. Hebu sema kuzimu. Rudia tena kuzimu. Kwa hiyo tumepata hizi picha mbili. Picha ya kwanza ni mtu amekufa akiwa na Yesu leo. Kumbuka huu ni mfano wa Agano Jipya. Amekwenda kwenye kifua cha Ibrahimu, mahala pa kupumzikia. Alafu mwingine hamjui Yesu kafa, kaenda kuzimu. Kuzimu sio jehanamu, lakini mshike mshike wake ni kama wa jehanamu tu. Yaani ile sagasaga lake, sarakasi zake, mikingamo yake ni sawasawa na jehanamu tu. Alipokuwa jehanamu, alipokuwa pale kuzimu, anasema kule kuzimu akainua macho yake. Alipokuwa katika mateso akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akamwona Ibrahimu kwa wapi? Hebu sema kwa mbali. Anaona yule alikuwa mfanyakazi wangu wa ndani yule pale kwa mbali. Basi kule kuzimu akainua macho yake, ule mstari wa 24, akalia. Hebu sema akalia. Unaona kwamba ana uwezo wa kulia. Hapa duniani amefariki, lakini kule anatoa machozi, analia. Yeah. Lakini hapa duniani mmezika mtu. Usidanganywe kwamba eti ukizikwa ndio umetoka. Kinachozikwa sio wewe. Kinachozikwa ni mwili wako wewe. Unaposema akainua macho, ingawa amekufa hapa duniani lakini ana macho. Ingawa amekufa hapa duniani ana shingo ya kuinua. Ingawa amekufa hapa duniani lakini ana tears grand, ana machozi, akalia.
Ina maana anasikia maumivu. Sidanganywe na mtu eti kwamba kufa upumzike. Ukifa unaanza safari nyingine. Kataa kabisa mawazo ya kufa au ya kujinyonga. Ni afadhali uwe hai uhamie kwenye nchi ambako hawapo waliokuudhi. Lakini swala la kwamba nijiue, kataa. Hebu sema nakataa. Ukijiua tu tayari unaanza safari ndefu sana. Kuna mwili wa nje na kuna mwili wa ndani. Wewe halisi sio huyu wa nje. Huyu wa nje u mavumbi na mavumbini utarudi. Lakini wa ndani ndio wewe mwenyewe, ulitoka mbinguni. Baba na mama yako walikutana ukatengenezwa mwili. Mwili ni mtu wa nje ambaye si wewe. Alafu Mungu akakuweka wewe ndani ya tumbo la mama yako. Na wewe huyu hapa ndiye wa ndani ambaye anaona kiu, ambaye analia, ambaye anaomboleza. Anasema uburudishe ulimi wangu kwa sababu ninateswa na moto huu. Anaomba, anazungumza. Hapa duniani tayari msiba ulishaisha. Watu tayari wameshatoka malaloni, walishazika, huko sekeseke linaendelea. Usije ukadanganywa na mtu kwamba ndugu yetu amepumzika. Njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ukienda kwa Yesu ndio unapumzika. Vinginevyo ukifa bila Yesu huwezi kupumzika. Ni afadhali uwe hai. Biblia inasema kipindi cha dhiki kuu watatamani jiwe liwaangukie ili kuwaepusha na hasira ya Mungu. Yaani wakati mapigo yanaanza duniani, Yesu alishanyakua kanisa, wanatamani jiwe liangukie, liniangukie ili kuniepusha na hasira ya Mungu. Kifo kitafungwa. Wewe halisi ni yule mtu wa ndani, wa nje sio wewe. Usidanganyike, anaumizwa hapa. Mwili wa nje una mahitaji mengi sana ambao unaupa ukifikiri unajipa wewe. Unapoupa mwili wa nje mahitaji ya nje, hujajipa wewe. Umempa mtu ambaye si wewe, ambaye ni mtu wa nje, ambaye ndiye anakusababisha ukose vitu vingine. Kimwamini Yesu, amwaminie yeye yu na uzima wa milele. Asiyemwamini amekwisha kuhukumiwa, maana hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Yeyote ambaye hajamwamini Yesu umekwisha kuhukumiwa. Sikiliza kidogo nikwambie kitu. Niliwahi kutembelea magereza kule Marekani. Sijajua magereza ya hapa Tanzania, lakini nilivyoona kule Marekani. Kupe kisa kimoja. Mtu anapokuwa na kesi, mtu yeyote ambayo hujamwamini Yesu, shetani anaweza kukua anytime, anakuacha tu kwa sababu anapenda akutumie. Lakini kama mtu anavyovuna maembe ya nyumbani kwake, wakati wote akitaka kuvuna anachukua. Ndivyo alivyo mtu ambaye hajamwamini Yesu. Au anamwamini Yesu lakini yuko kanisani anachanganya changanya. Anakwenda kanisani lakini kwenda kuibia simu watu, sio kwenda kuabudu. Anakwenda kanisani lakini kwenda kutafuta vitu fulani na kuagiza. Mungu akufanye ufie hapa ili wenzako wajifunze kwa jina la Yesu. Sasa nikaenda gerezani. Mtu anapopelekwa mahakamani kwa ajili ya kesi yoyote, anashtakiwa. Baada ya kushtakiwa sasa anahukumiwa kifungo cha labda miezi 3. Anapopelekwa gerezani, akifika pale anavishwa uniform za magereza. Na kwenye uniform yake inakuwa imeandikwa tarehe yake ya kutoka. Wewe utatoka tarehe 8 mwezi wa 8 2020, imeandikwa kwenye shati yake. Kwa hiyo kwa kadiri siku ya kutoka inavyokaribia anakuwa na furaha na anakuwa na adabu zaidi. Nimebakiza mwezi mmoja kwa sababu kwenye shati yake imeandikwa. Nimebakiza siku 7, hataki afanye kosa asije akaongezewa siku. Nimebakiza siku 2, shati yake yenyewe inasomeka ili msimdhulumu mkamwongezea siku moja. Ni kesho natoka. Hivyo hivyo mtu aliyefungwa miaka 70, aliyefungwa miaka 20, aliyefungwa miaka 30, hivyo hivyo ile tarehe ya kutoka, amefungwa miaka 30, imeandikwa kabisa pale utatoka 2050 na 50.
Mpenzi mtazamaji, hizo ndizo taarifa ambazo Askofu Gwajima ameweza kuzungumza kuhusu kifo cha nabii mwenzake Nabii Tito, na kwamba mpenzi mtazamaji wa kituo hiki cha TanzaLens, Kwanza nashukuru sana kwa sapoti ambayo mnaendelea kutupea sisi kama TanzaLens, na nakuomba kama ni siku yako ya kwanza katika kituo hiki, nakuomba uweze kuchukua sekunde yako moja uweze kuguza alama ya subscription, comment, share and like.